Ndio pale msemaji mmoja akasema, ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi rajabin hatta asa rabbahu fi shahri sha'ban laqad adallaka ash-shahru ba'dahuma fala tusayyir aidan shahru isyan kam man sama fi salafin min bayni ahlin wa jiranin afnahum al-maut wastabqaka ba'dahum fama aqraba al-qasi min ad-dani. Moja katika wema waliopita akasema, ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi Rajab, ewe ambaye hukutosheka na kutekeleza dhambi katika mwezi wa Rajab, unamwasi Allah mwezi mzima, hatta asa rabbahu fi shahri Sha'ban, lakini pia Ramadhan Sha'ban imeingia, bali bado ungali unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad adallaka ash-shahru ba'dahuma, sasa unakujilia mwezi baada ya miezi hiyo miwili ya kumwasi Allah, mwezi wa Shaaban na Rajab. Fala tusayir aidan shahru isyan, basi usifanye mwezi wa Ramadhani pia ni mwezi wa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nsama fi salafi, ni wangapi waliofunga katika zama zilizopita katika Ramadhani ya mwaka 2021, 22, 21, 20, 19, 2010 na kuendelea, wangapi wamefunga? Min baini ahli wa jirani, katika watu ambao ni ahli zetu, watu wetu wa karibu, baba zetu, wene mama zetu, kaka zetu, sijui ndugu zetu wa damu na kadhalika, wa jirani, lakini pia majirani zetu mbalimbali walifunga Ramadhani zilizopita, lakini afnahumul mautu, umauti umewamaliza, washafariki. Tunao katika Ramadhani ya mwaka huu 2022. Kifikiria mazungumzo haya, fikiria tu ni marafiki wangapi ulikuwa nao mwaka uliopita, marafiki ndugu wangapi ulikuwa nao mwaka uliopita, jirani zako wangapi ulikuwa nao mwaka uliopita, na huenda mwaka huu, na ndivyo ilivyo kwa mwaka huu haunao tena, hawapo katika mgongo wa ardhi. Lakini wastabqaka ba'dahum, Allah subhanahu wa ta'ala amekubakisha wewe baada ya wao kuondosha, muda wao maisha ya kuishi. Basi kama kweli unafahamu hili, zingatia na kufikiri kwamba hii ni fursa, ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amekutunuku wewe utumie vyema neema hii ya uhai ambao wengi walipita hawakufikia katika neema hii ya Ramadhani ya mwaka huu. Ndugu zanguni, kwa hiyo moja katika nukta ya kwanza ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa ambao wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo lingine, aqdul azm as-sadiq ala al-ightinami al-awqat, kuweka nia thabiti na ya kweli kabisa ya kutumia vizuri wakati wako katika kipindi kizima cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana, Ramadhani hii insha Allah nitoa sadaka kwa wingi, nitafunga ipasavyo, nitakithirisha visimamo vya usiku, nitaunga udugu, tembelea watu mbalimbali, mambo mbalimbali ya kheri ufikirie kuyafanya katika kipindi kizima cha mwezi wa Ramadhani unaokuja. Allah anasema katika Quran, falau sadaqu lakana khairun lahum, laiti watu wataweka azma ya kweli, azma thabiti ya kuendelea ya kuyaendea yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamuru na kuacha yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyokataza, lakana khairan lahum, hilo litakuwa ni kheri kubwa kwa wao. Ndugu zangu, nia ni jambo la msingi sana. Tunafahamu kisa mashuhuri nachomhusu yule bwana aliyoua watu 99, kisha akaweka azma na nia ya kutubia kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akatafuta mmoja katika viongozi wa dini, wakamweleza, kwa dhambi hizi ulizonazo bana huwezi kusamehewa wewe, kama huwezi kusamehewa. Akamuua na yule mtu aliyojibu jawabu hili. Akakaa kwa muda mrefu, akaona mimi lazima nirejee kwa Mola wangu mlezi. Nayafanya haya si mambo mazuri, maasi mbalimbali ikiwemo kuua.
Akamfuata kiongozi mwingine wa dini akamweleza masuala hayo hayo, mimi nimeua watu takribani zaidi ya 99, takribani 100. Hali min tauba, je, nina fursa kwa Allah kutubia? Kisha akawaambia inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwa hakika Allah anasamehe madhambi yote wala hajali. Kama anavyosema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Allah alimwambia mtume atuambie ya ibadi, atuambie enyi waja wangu, alladhina asrafu, wale ambao mmetumia wakati wenu vibaya, israfu, mmetumia wakati wenu kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, mmetumia wakati wenu kutekeleza wajibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo swala, mambo ya swala na kadhalika. La taqnatu min rahmatillah, kamwe msikate tamaa dhidi ya rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote. Pia katika hadithul Qudus Allah anasema ya ibna Adam law balaghat dhunubuka anana as-samaa, e mwanadamu, laiti madhambi yako yatafikia ujazo wa mbingu na ardhi. Ujazo kitamko mbingu na ardhi, maana yake dunia nzima hiyo. Madhambi yako yajae dunia nzima, lakini ukarejea kwangu na ukaniomba msamaha, ghafartu laka fala ubali, nitakusamehe. Tena ghafartu laka atumia nisha kusamehe, yani uhakika kusamehewa. Fala ubali, wala sijali wingi wa madhambi yako uliyotenda. Kwa jambo la pili, weka azma as-sadiq, azma iliyokuwa ya kweli ya kwenda katika kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha yale ambayo ulikuwa ukiyafanya katika mambo hayataki. Turejee katika kisa cha yule mtu. Baada ya hapo kuambiwa kwamba toba yake inakubaliwa, lakini akashauriwa atoke katika mji aliyopo aende mji mwingine. Akaanza safari kutoka mji aliokuwa akiishi aliyofanya madhambi yale kwenda mji mwingine. Hajafika aendako, Allah subhanahu wa ta'ala akachukua roho yake, akamtuma malakul maut, muda wake umeisha bwana huyu, mtoe roho yake bwana, muda wake umeisha. Akatolewa roho yake yule mtu. Sasa katika kutoa roho, roho hizi zinapokelewa na malaika. Akiwa ni mwema, basi malaika wema ndio wanachukua roho hiyo ipeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu inazohifadhiwa. Akiwa ni mwovu, anachukua malaika wa adhabu, wanapokea roho ile. Ikawa malaika wanakinzana baina yao, huyu mtu ni mwema, anasema hapana, huyu ni muovu kabisa, kaua, akafanya kadhaa, hana jema hata moja huyu. Mavutano ukawa ni mkubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salatu wassalam aje kuamlia ugomvi ule. Akawaambia, jamani, tuangalie mtu huyu alikuwa anatoka wapi, anaelekea wapi, kisha tupime hapa alipo. Je, alipotoka ni mbali zaidi kuliko anapokwenda, au anapokwenda ni mbali zaidi kuliko alipotoka? Maana ni kwamba kama alipotoka ndiyo mbali zaidi kuliko anapokwenda, maana yake umbali anapokwenda ni mbali ni mchache, atakuwa ni mtu wa peponi, kwa sababu anaelekea katika tauba. Kama anapoelekea ni mbali zaidi kuliko atokako, maana yake toba, sehemu anapoenda katika tauba ni mbali, huko alipotoka ni karibu zaidi. Kwa hiyo lazima atarejeshwa katika kule ambapo ni karibu zaidi kwake, ambapo alikuwa alipotoka. Maana yake ni mtu wa motoni. Kapimwa ardhi. Tunachukulia mfano kama ni kilomita 100. Sasa mtu huyu inaangaliwa masafa yake imetoka sasa hivi yupo kilomita 60. Kwa maana masafa aliyomaliza ni mengi kuliko yaliyosalia, au masafa yake aliyomaliza ni 40. Maana masafa anapoelekea ni mengi kuliko anapotoka. Kwenye uchache ni kwake, ndio kwake sasa maana yake. Kwa hiyo kama masafa ni 100, anapoelekea Bakia kilomita 40, manake ni kuchache ndio kwake kule katika khairi kwenda kwenye tauba. Kama masafa ni 100, alipotoka ni 40, alipoingia ni 60, manake alipotoka ndio machache, manake ndio mtu wa motoni. Zikapimwa sasa ile eneo la ardhi, yasemekana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akafanya akapunguza ile ardhi ya kule anapoelekea, ikaonekana kuelekea ni pachache, ni kilomita chache kufika anapokwenda kuliko alipotoka. Maana yake moja kwa moja ni mtu wa peponi. Nini tunataka kuzungumza hapa? Allah subhanahu wa ta'ala ameshamsamehe mtu huyo kwa azma yake tu ya kudhamiria kwamba sasa ninakwenda kufanya nini? Kutenda yale Allah aliyoamuru, kuacha Allah yale aliyokataza na kuwa mtu mwema. Allah anamsamehe japokuwa ameua zaidi ya watu 100. Kwa hiyo Allah anasema falau sadaqu lakana khairan lahum, laiti watu weka azma ya dhati ya kutekeleza Allah aliyoamrisha na kuacha Allah aliyokataza ni kheri kwao. Kwa hiyo katika kuiendea Ramadhan watu wajitahidi waweke azma thabiti ya kutekeleza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha. Itakuwa ni sababu nzuri ya kuiendea na kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hiyo ni nukta ya pili. Nukta ya tatu, bisalamati sadri ma'al muslimin. Jiandae uingie katika Ramadhan ukiwa na moyo salama, usiokuwa na ghilla, usiokuwa na chuki dhidi ya Waislamu, usiokuwa na chuki dhidi ya majirani zako, usiokuwa na chuki dhidi ya ndugu zako. Moyo uwe salama, qalbun salim, salama. Usisubiri Ramadhani ifike ndio ukamwombe radhi uliomkosea. Usubiri Ramadhani ifike ndio unge udugu wa mtu ambaye mmekatana udugu, hamsalimiani. Maandalizi ya Ramadhani itakuwa imekushinda tayari. Wakati wa kujiandaa Ramadhani iwe ni mavuno tu, unataka ujiandae sasa sasa. Uanze kumsamehe aliyokukosea, lakini pia ufuatie kumwomba radhi uliomuudhi na kurejesha haki za watu ambao huenda umezichukua. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith iliyosimuliwa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema yattali'u Allahu ila jami'i khalqihi laylatan nisfi min Sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa al-mushrik wal-mushahin. Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu wa Shaaban, Allah huwatazama Waislamu wote kwa jicho la huruma na rehema. Wote Waislamu wote, huwakagua Waislamu wote. Yasemekana katika siku ya katikati ya mwezi wa Shaaban, 15, 14, usiku wake ule, Allah huwatazama watu wake wote, kisha huwasamehe madhambi yao wote waliokosea, walimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, illa almushrik, isipokuwa mushirikina. Maana yake sasa ni kwamba ikiwa wewe unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati huu, jitahidi kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujiepusha na mambo mbalimbali ya ushirikina. Hii itakufanya wewe upate ofa hii ya kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu wa Shaaban. Walmushahin, na yule ambaye mwenye shahana, mwenye chuki, mwenye husda, mwenye ugomvi, haelewani na mwenzake, huyu pia hapati fursa hii ya kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu wa Shaaban tuliona kabla ya Ramadhani kuingia. Kwa hiyo jambo lingine katika maandalizi ya kuupokea vyema mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kuondosha chuki, ni kusameheana baina yetu, ni kuunga udugu baina yetu. Hili litakuwa ni jambo jema sana, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuingia katika Ramadhani kwa na moyo wetu nyoyo zikiwa salama, zimesalimika, hazina chuki dhidi ya wenzetu. Hilo ni jambo la tatu katika masaili ambayo ni vyema mtu akajiandaa nayo katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la nne, as-siyam, kukithirisha kufunga mara kwa mara katika mwezi huu wa Shaaban. Hata kama tuko mwishoni, tufunge mara kwa mara katika mwezi wa Shaaban. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika mapokezi mbalimbali ameonekana akifunga sana funga ya sunna katika mwezi wa Shaaban kuliko miezi yoyote ile, japokuwa alikuwa hakamilishi mwezi mzima, Lakini moja katika mafundisho ya Mtume wetu, moja katika hadithi hizo ni ile iliyopokewa na Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, anasema hakumuona Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akifunga sana kama alivyokuwa akifunga katika mwezi huu wa Shaaban. Lakini pia masahaba radhiallahu anhum walipata kumuuliza, kwa nini unafunga sana katika mwezi wa Shaaban? Akasema, shahrun, ni mwezi ambao yaghfulu nnasu anhu baina Rajab wa Ramadhan, ni mwezi ambao waumini wanausahau sana mwezi huu wa Shaaban. Ni mwezi ambao kati ya Shaaban, kati ya Rajab na Ramadhan, katikati mwezi huu. Wallahu subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala huinua amali za waja katika mwezi huu wa Shaaban. Wa ana uhibbu an turfa amali au a'mali wa ana saim, na mimi napendelea kwamba matendo yangu wakati yanafikishwa na kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala yapelekwe hali ya kuwa nimefanya nini? Nimefunga katika Shaaban. Kwa ni fursa hii ya kufunga. Usikamilishe Shaaban nzima, funga siku 15 at least. Wewe unafunga siku moja unaacha, au 15 zote za mwanzo unafunga. Sio uendelee na funga zingine ambazo ni siku ya Alhamisi na Jumatatu, unaruhusiwa kufanya hivyo, lakini usifunge Ramadhani Shaaban nzima. Hakuna sehemu Mtume alifunga mwezi mzima isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani alifunga mwezi mzima. Jambo la nne hilo. Jambo la tano, kutafuta elimu, kujifunza, kuingia katika Ramadhani ukiwa unaifahamu funga yako, ukiwa unaifahamu ibada yako ya swala, ukiwa unaifahamu ibada zako zote, kwa sababu ibada hazizokubaliwa mpaka ziwe zina mafundisho. Subiri Ramadhani ifike unasema, je, bwana nikila kwa bahati mbaya nikiwa nimefunga nimesahau, hukumu yake ni nini? Nikutana na mwenza wangu mchana Ramadhani, hukumu yake ni nini? Sharti za funga ni zipi? Sijui nguzo za funga ni zipi? Si wakati wa kuuliza katika Ramadhani. Wakati ni huu wa Shaaban, wa maandalizi ya Ramadhani. Na Allah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezungumza, khudhu anni manasikakum. Akiwa katika haji, Mtume aliwaambia masahaba radhiyallahu anhum na akituambia sisi Waislamu kwa ujumla, khudhu anni, chukueni kutoka kwangu mimi, jifunzeni kutoka kwangu mimi, manasikakum, mtindo wenu wote wa ibada zenu. Na ndio maana katika shuruti za kukubaliwa ibada zetu mbalimbali, hazikubaliwi ibada isipokuwa kwa sharti hizi mbili. Moja, al-ikhlas, ibada hii ifanyike kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbili, al-mutabaa, ibada ifanyike kwa mujibu wa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa jambo la msingi katika kuipokea Ramadhani, kutafuta elimu ya Ramadhani yenyewe, kutafuta elimu ya funga yenyewe, kujua vifunguzi vya funga ni vipi, vinavyoharibu somo ni vipi, ikitokea jambo fulani nini hukumu yake, jambo hili litakuwa lihukumia nini, kabla ya kuingia Ramadhani jambo hili unalifahamu. Hii ndiyo maandalizi mazuri ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ataonesha baadhi ya ujira, jaza na malipo ya matendo yetu mbalimbali kwa baadhi ya watu. Bwana, ulifunga, uliswali, ulifanya kadha wa kadhaa, utaonesha malipo yako ni haya, naimun, neema mbalimbali zimejazwa pale, ndio malipo yako haya. Wakati mtu anajiandaa kupokea ujira wake ule, kuenda katika neema zake hizo alizoziona alizoahidiwa, Allah subhanahu wa ta'ala jaalia zile neema itakuwa ni habaa manthura, vumbi na upeperuka. Nashangaa, ya Allah, iweje matendo yake nimeona kabisa ujira wa matendo haya, lakini mbona ghafla ya matendo haya yanapotea tu ghafla? Taambiwa kwa sababu ulikuwa hauna mafundisho, wafunga wakaa na njaa tu, ile miiko ya funga huijui, waswali unainuka na unainama na kuinuka, ufahamu swala inaanzia wapi, Taratibu zake ni zipi? Yapi yanaharibu swala? Yapi yanafanya swala iwe kadhaa? Ukiwa maamumu unatakiwa ufanye nini? Imamu ufanye nini? Ufahamu. Kwa hiyo ibada zako itakuwa ni habaa manthura, ni vumbi ambayo inakutimika kwa sababu huna ilmu katika ibada yako. Kwa moja katika sehemu nzuri kabisa na njema na ya muhimu sana ni kufanya maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa mujibu wa kwa kujifunza elimu ya funga yenyewe ya Ramadhan. Kwa hiyo elimu tuitafute sasa katika kuendea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nirejee nukta takribani tano zitaja hapa sehemu ya maandalizi ya Ramadhan. Nukta ya kwanza tumesema, jambo la kwanza kabisa ni mtu kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika Ramadhan kama ilivyo kwa masahaba na mtume na waliopita, kwa kusema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan. E Allah, tubariki katika mwezi wa Rajab, pia tubariki katika mwezi wa Sha'ban na utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jambo la kwanza. Jambo la pili, aqdul azm, kuweka azma, kuweka nia ya dhati ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaghnim awqata, kuutumia vizuri wakati wako katika Ramadhani katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema walau sadaqu lakana khairan lahum, laiti watu wataweka azma ya kweli katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale aliyokataza ni kheri kubwa kwa wao. Jambo la tatu, bisalamati sadr ma'al muslimina, ni kuwa na moyo salama, usiwe na chuki na Muislamu mwenzako, usiwe na ugomvi na mwenzako, usiwe na ghilla katika moyo wako. Hii ni sehemu moja wapo ya kujiandaa kwa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la nne ni kukithirisha ibada ya saum katika mwezi huu wa Shaaban, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala huyainua matendo yetu katika mwezi huu wa Shaaban. Ni vyema kwa kutwa ukiwa umefunga, wakati maneno yako matendo yako yanainuliwa kwa Allah, wewe umefunga. Fursa nyingine kusamehewa madhambi katika nusu ya mwezi huu wa Shaaban, kama tulivyoona katika hadithi ya na Aisha radhiyallahu anha. Jambo la nne ni elimu, kujifunza elimu ya saum kabla ya kuingia katika mwezi wenyewe wa Ramadhani. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi